Mtazamaji wa Taarifa.com, kama unavyofahamu tumebakisha tu siku chache kuweza kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na inapofika mwezi huu waumini wa dini ya Kiislamu ulimwenguni kote hujikita katika ibada, lakini vile vile kukisoma kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, yani kuhifadhi Qur'an. Mwaka huu Alhaji Mzee MC hakutaka awe nyuma, ameanza mashindano haya rasmi kwa kuanza na mchujo zaidi ya washiriki 50 kutoka katika mkoa wa Dodoma, takriban wilaya 7 wanashiriki mchujo huu wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, ambapo hapa mchujo huu utakwenda kuwatoa washindani 10 ambao watakwenda katika fainali itakayofanyika Ramadhani ya 11 ya mwezi huu wa tatu. Taarifa.com kama kawaida yetu tuko naye mwanzo mpaka tamati wa mashindano haya. Leo hii tuko hapa Kondoa kwa ajili ya kushuhudia mtanange mchujo ambao utakutanisha washiriki mbalimbali. Hapa wapo zaidi ya washiriki 50 wakishiriki, na hapa wanatarajia kutoka washiriki 10 tu kwenda katika fainali. Jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera yuko Joseph Mshanga. Nikupeleke moja kwa moja ukashuhudie mchujo huu ambao unafanyika hapa katika msikiti wa Ijumaa Masjidi Swafa Kondoa.
Na hamasa kubwa, na lengo la mashindano haya ni kuibua vipaji. Kwanza kuhakikisha wasomaji wetu wanasoma Qur'ani vizuri na wanaitumia fani hii kwa ufanisi wake, kuhakikisha kwamba Qur'ani inawavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Jitambulishe jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mtukufu naitwa Abdul Abdullah Juma, kijiji cha Maulo, wilaya ya Kondoa.
أعوذ بالله من الشيطان.
مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا. فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما. وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. صدق الله العظيم.
Naam, sadaqallahu al-azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Bilali ibn Uthman ibn Ramadhan, natokea kijiji cha Mitati. Nimekuja kushiriki mashindano yanayofanyikia hapa mjini Kondoa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumalizika mashindano haya kwa salama na amani. Vile vile nisiache kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi nzuri ambayo kwamba nimekuwa mshindi wa pili.
Naam, wakati unakuja kwenye mchujo huu ulitarajia kushika nafasi ya pili?
Hapana, matarajio yangu sio nafasi ya pili. Matarajio yangu kabisa nilikuwa ni kushika nafasi ya kwanza, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu akilipanga jambo hakuna kulipangua. Ndio sasa nataraji na nitajiandaa vizuri zaidi kwa musabaka ambao kwamba tayari nimeshaingia kwenye fainali. Namuomba Mwenyezi Mungu aniafiki kujiandaa zaidi na musabaka huu.
Kipi ambacho uliona ni changamoto kwako wakati unaona mshiriki wa kwanza anaenda kusoma pale anaitwa, kwako wewe ulikuwa una hofu gani au ulikuwa unajisikiaje?
Hofu kwenye mashindano haiachi kuwa ipo, lazima uwe na hofu, lakini ndio hivyo tumepambana.
Washiriki wenzako ambao umeona, umeonaje?
Wako vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu wako vizuri, ile ndo ile lazima apatikane mmoja wao au ile top 10 ambayo kwamba ilipangwa na majaji.
Unajiandaje sasa kuelekea katika fainali?
Maandalizi nitayafanya mazuri zaidi ya hapa. Na Nafasi ya kwanza.
Matarajio yako? Ya kwanza.
Naam.
Unamwambia nini ambaye ameandaa mashindano haya, yaani mashindano ya tatu sasa yanafanyika? Unamwambia nini?
Kwanza la kwanza namshukuru sana, vile vile namuombea Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina naitwa Abdul Yazidu ibn Abdi ibn Juma, natokea kijiji cha Mauno, wilaya ya Kondoa. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi hii kuwa mshindi wa kwanza katika mchujo.
Ulitarajia nafasi hiyo?
Sikutarajia.
Tupe siri ya mafanikio.
Na siri ya mafanikio kikubwa, kwanza mimi sikukata tamaa katika kuifuatilia fani hii ya tajwidi. Na pia nawahusia washiriki wenzangu ambao hawakupata nafasi hii wasikate tamaa katika kuifuatilia fani hii.
Unajiandaje sasa kuelekea fainali?
Pia panahitaji jitihada ambazo za kufuatilia kile tutakachokipewa, tutakifanyia kazi. Tutakuja pia kupambana.
Sasa. Lakini vile vile juhudi hizi zinaendeshwa na Alhaji Mzee MC. Unamwambia nini? Unamwambia nini mzee huyu ambaye amekuwa akijitolea? Hii ni mara ya tatu sasa anaendesha mashindano haya, Alhaji Mzee MC.
Tunamwombea Mungu amzidishie umri, ampe afya nzuri ili aendelee na jambo hili. Kwa hiyo pia ni katika mambo ambayo yanahuisha vijana wengi kufuatilia fani hii ya Qur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa jina naitwa Abu Affan ibn Uthman bin Salim Motio. Mimi kama jaji kiongozi wa mashindano haya ya Qur'ani tukufu kwa njia ya tajwidi kwa makamati sautia, na haya ni mashindano ya tatu tumefanya hapa msikiti wa Swafa katika wilaya ya Kondoa. Walilahi alhamdu, safari hii ni ya tatu tunafanya mashindano haya. Kuna mabadiliko tumeyaona tofauti na mara ya kwanza na mara ya pili. Sasa hivi kidogo alhamdulillah watu wanaisoma Qur'ani kama inavyotakiwa kusomwa. Na lakini pia mimi nitoe tu ushauri kwa wasomaji wajikite sana kuwatafuta walimu kwa ajili ya kuelekeza kiahkami zaidi, kwa sababu tatizo ni hukumu, bado hawajakaa sawa, wanatakiwa warekebishwe kihukumu, lakini mwelekeo wao sio mbaya, ni mzuri. Ukipata maelekezo, ukipata walimu wa jambo hili, inshallah tunaweza tukapata wasomaji wazuri wa kimataifa ambao wanaweza kutuwakilisha mkoa wetu wa Dodoma, ambao upo chini ya shekhe wetu mpendwa, mlezi wetu, murabi wetu ambaye kwamba tunamtegemea kwa kila jambo, Sheikh Mustafa Rajab Shaaban, ambaye yeye ndio mlezi wetu katika mkoa huu wa Dodoma, na tunatasharafu kwake kwa kila hali, kwa sababu yeye ndio rais wetu wa Dodoma katika upande wa Waislamu. Hakuna aliyokataa, anayekataa hilo akatae tu, lakini ndio hali halisi. Kwa hivyo
wakati washiriki wanasoma pale, wewe kama jaji, kipi ambacho umekibaini?
No.
Maanake kila mmoja katika alipokuwa amekaa alikuwa na matumaini, lakini mwisho wa siku imepatikana watu 10. Tuambie idadi ya washiriki, lakini kipi ambacho umekiona kwa wasomaji, utofauti wao ulikuwaje?
Utofauti upo mkubwa. Tofauti upo kwa sababu bila utofauti ndo tusingepata ile top 10. Yani kama kusingekuwa na utofauti basi ile top 10 tusingeipata. Tumepata utofauti mkubwa kwa sababu gani? Kila mmoja anakuja na lahani yake na makharaja yake na ahkami zake.
Lakini sasa wanatofautiana, huyu anakiweza hiki vizuri, huyu anaweza kwenye makamati, huyu anaweza vizuri, huyu kwenye hukumu yuko vizuri, huyu kwenye al-ibtidai wal aqaf, yani mwanzo na mwisho yuko vizuri, mwingine yuko vizuri katika hifdhi. Kwa hiyo wametofautiana, ndio maana tukapata hawa top 10 ambao kwamba tayari wamepata maksi za juu. Huu ndio tofauti.
Tumeona Alhaji Mzee MC amekuwa akiandaa mashindano haya kwa mara ya tatu. Unamwambia nini mzee huyu?
Mimi sina cha kumwambia Mzee MC zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu ataulishe umri wake na muongezee riziki na aendelee kusapoti Qur'ani katika wilaya yetu ya Kondoa pamoja na vijiji vyake na vitongoji vyake. Unaona? Sasa kwa sababu hajapatikana mtu mwingine wa kulifanya hili, amekuja kulifanya Mzee MC. Si kwamba watu wapo, si kwamba watu hawapo ambao wana uwezo wa kipesa na kila kitu, lakini ile imani na mapenzi ya Qur'ani aliyonayo Mzee MC, tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kuisapoti Qur'ani na tupate wasomaji wengine wapya ambao kwamba wataiwakilisha nchi na taifa zima la Tanzania inshallah.
Mashindano haya leo kulikuwa kuna mchujo. Fainali lini?
Fainali itakuwa Ramadhani ya 11 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Hawa top 10 watakuja kushindana kama final, ambayo kwamba tutapata sasa pale tutapata washindi watatu wa juu ambao watakaopata zawadi. Sihitaji saa hizi.